Wawili ambao wamekuwa wakijifanya mawakili na kupokea pesa kutoka kwa umma wakidai kutoa huduma za kisheria. Wawili hao ambao ni mwanamume na mwanamke walinaswa katika operesheni kali iliyoendeshwa na maafisa wa kurugenzi wa upelelezi wa jinai DCI na maafisa wa chama cha wanasheria wa Kenya LSK sura ya Thika.
Wakitoa taarifa kwa wanahabari, maafisa hao wa LSK tawi la Thika wakiongozwa na mwenyekiti Daniel Gachau walisema watu wengi wasio na hatia wamepoteza kiasi kikubwa cha pesa kwa walaghai ambao wameanzisha afisi bandia za kufanya kazi za uwakili.
Zinafika. Tumepata ripoti kwa wananchi, wakili wenzetu ambao wamepata kuwa unapata kazi ile umepanga imedidimia, na kwa wananchi wa kawaida unapata analia kuwa amepeana pesa mahali, pesa yake imechukuliwa na hakuna kazi imefanywa.
Gachau alisema baadhi ya washukiwa waliolengwa walitoroka baada ya kupata habari kwamba walikuwa karibu kukamatwa, akiongeza kuwa wapelelezi wamesalia mbioni kuwatafuta.
Tumeshangaa kuwa wakili bandia ameweza kupokea 70,000 kutoka kwa mwananchi amfanyie kesi, na alishangaa kwa sababu tulimpata kwa hiyo ofisi, pesa asapokea, lakini kazi hakuna. Na yule ambaye anajifanya wakili, wakati ametuona amekubali sio wakili.
Kulingana na mwenyekiti huyo wa LSK, operesheni ya kusaka walaghai itadumishwa katika jitihada za kuwaondoa walaghai kutoka kwa tabia hiyo. Vitendo vyao, alisema, vimesababisha ukiukwaji wa haki, kwani baadhi ya kesi zinazowasilishwa mahakamani hazifuatiliwi. Wawili hao waliokamatwa walikuwa wakiendesha shughuli zao kutoka majumba ya Tabi House na Kigio Plaza mjini Thika na watafikishwa mahakamani. Katibu wa LSK Thika, Stephen Mbugua, alitoa wito kwa wananchi kuwa makini na walaghai kama hao na kuarifu afisi zao na polisi ikiwa watakumbana nao.
But during the operation, we found, as the chairman has mentioned, innocent Kenyans paying money. There were some even who were being do affidavits or paying for affidavits, and it was very unfortunate that those persons were being lied to, that they are receiving legal services, yet the persons who are offering are not qualified to offer legal services.
Na mtazamaji, hapa niko nayo arafa ya